Na njaa. Hebu leta kamba tusifunge pamoja, ziko na njaa zinataka kukula.
Kazi ya daktari.
Daktari, hii kazi yako ni mzuri sana. Hata nitakuita kule kwa kijiji.
Asante sana daktari.
Utengeneze watu wako huko.
Unasemaje?
Kabisa tutamuita tukiwa na shida ingine. Mimi nimeshukuru sana.
Daktari uko sawa kabisa.
Umenisaidia sana.
Hii sasa ndio zawadi. Hii ndio malipo yao sasa.
Ziko na njaa.
Yes. Juzi tu before nipigie simu, kuna kazi pia nilifanya tu mbali kwa simu tu kama hii. Watu walikuwa karibu masaa 2.
So unafanya kazi hata ukiwa mbali mtu anakuweka.
Sasa hata nikipeana hapa niko hapa command USA,
Na
USA
mambo
daktari,
unaweza.
inatendeka. Yes.
hebu nikuulize, na wakiomba msamaha sasa hii kitu inaweza enda?
Hello hello guys, mazawala kama Msafiree Show guys, kama kawaida mjua tunafaa. Unajua kanyo tunafanya guys, unajua si mnajua daktari alikuwa amepeana siku mbili manze. Na sasa unajua mambo imetokea hapo kidogo. Juu madhe ameanza kusema sijui mtoto wako ako na mimba, sijui hizo vitu hawatarudisha, unaelewa? Na sasa mimi nikasema wacha ndiye daktari akuje tuongee na yeye, alafu atuambie ukweli uko wapi. Na sasa unajua daktari leo, si unajua ukipeana warning ya siku mbili watu kama wasikisi, unajua venye wangu wanafanya.
Yes.
Yeah. So kwaje kwanza?
Nimeshukuru sana. Nimefika kwa kikao. Na uzuri ni kwamba pia watu wote ambao nilikuwa nimewaambia kwa kikao wamefika. Hata kama wamegairi maagizo ambayo nilikuwa nimepeana, uzuri ni kwamba wamefika. Sasa kumaanisha lazima kutakuwa na suluhisho. Nimeshukuru sana.
Haya.
Yes.
So unajua asante pia kwa kazi nzuri unaendelea kufanya.
Yes.
So nataka uongee na Sarah. Alafu atakuelezea mambo mengine hapo kidogo. Then unajua mengine pia ushaona. Unajua wewe unaonanga vitu ukiwa mbali, pia unaweza fanya kazi hata ukiwa mbali. Si ndio daktari?
Ndio.
Haya, Sarah, ongea na daktari.
So hizo siku mbili zimefika na zikapita. Na nimefukuzwa kwangu, my sister amenifukuza ati ako na mimba, wanataka kuchukua mali yangu wakiwa na mamangu mzazi. Last time uliwawarn hawaja regret. Baba Evans pekee ndo ameregret, na mimi nataka wa nini? Kama
Haina shida mtoto yangu. Kitu ya maana bora uko hapa na ambao wamekukosea wako hapa. Lazima kutakuwa na suluhisho. Alafu ya mwisho kwamba pia mimi niko hapa. Sasa usikuwe na wasiwasi.
Kazi yako ni nzuri.
Kitu ambacho kinanishangaza sana ni katika watu ambao wanakudhulumu, mama yako ako ndani.
Mzazi. Ni uchungu sana.
Mama yako mzazi, na ni kitu ambacho hata pia mimi kinanishangaza. Lakini kitu ambacho kinamwendesha ni tamaa. Sawa sawa. Mtoto, dada yangu, tamaa kuna mahali itakupeleka. Sawa sawa. Wewe ndio inafaa kuwa kipao mbele ya kusaidia mtoto wako hata hiyo mali iongezeke maradufu. Lakini sasa wewe ndio unakuwa kati ya wale ambao wanataka kuirudisha chini na kuisambaratisha kwa sababu tu ya tamaa. Sawa sawa. Alafu tukirudi kwa mzee hapa kabla sijaenda mbali kwa Sony. Unajua Sony mara ya mwisho nilikuwa hapa, nilitambua mahali logbook ilikuwa. Na sasa akatumia hiyo opportunity kwenda kuichukua. Na kwanza akaenda kuichukua na akaanza kutishia mzee sasa kwamba anataka mali zaidi. Sasa Sony, hiyo ni makosa ambayo ulifanya. Sawa sawa.
Makosa.
Hiyo ni
Daktari, si makosa. Ingekuwa ni msichana wako amepewa mimba, ungekuwa unasema ni makosa pia? Eh?
Sasa unajua hapa tunasimamia haki. Mimba sio Sarah alikupea. Daktari, acha muongee na daktari tu.
Unajua hiyo ni makosa ambayo ulifanya. Wacha niongee, ni makosa ambayo ulifanya. Na ungekuwa ni mtu ambaye unatumia akili, ungerudisha hiyo logbook. Sawa sawa, tuanze kuongelea kuanzia hapo. Na mimi ningesaidia hata mzee, ningesaidia hata yeye apate kazi. Lakini kwa saa hii tuko hapo kwanza, lazima kwanza logbook ifike hapa ndio sasa tuongee mambo zaidi. Alafu tukifika kwa mzee, habari ya wewe?
Salama daktari.
Nimeona umejaribu at least vitu ambazo tuliongea, nimeona umeweka mwenendo. Umeweka maanani, na kama si msichana kukunyang'anya, lakini sasa unaona hiyo ni hiyo tamaa mingi ambayo umekuwa nayo, ndio maana ulikuwa hata hukwenda kuweka hiyo logbook vizuri.
Na tamaa iliua fisi.
Lakini sasa umejifunza maneno hapo.
Nimejifunza sana sana kwa sababu wakati ulituambia umetupatia siku mbili na hizo siku mbili mimi pia nilijaribu kukua mjanja, lakini ujanja wangu ilifikia ukingoni. Bana vile niliendelea kujifanya na hiyo ujanja yangu, ile punishment ulitupa hapa vile tulijikuna, Mimi sahii siko tayari kujikuna tena. Exactly.
Unajua kitu ambacho ilifanya mzee alikuwa ameanza kukatalia mali na alikuwa amekatalia hiyo logbook mara ya kwanza ni vile akili yake yote, unajua alidanganywa akaambiwa kwamba ukilala na hawa na hawa unaenda kupata mali, lakini sasa amekaa masiku zimepita haoni chochote. Sasa ndio anaendelea hata kufirisika zaidi. Sasa kitu kama hiyo pia inamuaffect, lakini ni mtu mkubwa mwenye alifanya maamuzi kwa roho moja, na mtu ambaye alimpeleka pia ndio huyu hapa, mama ya Sarah. Sasa ako group moja, lakini sasa mzee pia amejionea, na kama atabadilika, mimi hiyo ni yake. Kinajua kwa hii dunia kila mtu anabeba mzigo wake, sawa sawa. Lakini sasa badala ya kwenda mengi, mimi kitu ambacho nilikuwa nimekujia ni Mama Alan,
Mama Evans.
Mama Evans, habari ya wewe?
Yes. Nzuri.
Nimeshukuru pia nimeona unajaribu kufuatilia uone mambo inaendaje.
Yes.
Na nimeshukuru pia nimeona unajaribu kupigania mtoto hata kama si mtoto wako, lakini pia umefunguka macho ya pili, unaona mahali kuna shida.
Yes, hata nashukuru daktari kwa kutusaidia, kwa kusimama na ukweli. Na tunataka usimame na ukweli mpaka dakika ya mwisho tupate haki. Yes.
Sasa shida ni kwamba hiyo mimba ya Soni anasema ukweli ni kwamba ni mzee alimpatia. Sasa hapo mimi vile utachukua, kama utamkubali kama akuwe bibi wa pili, nyinyi wenyewe mtaenda muongee. Sasa kuna mambo mimi si
Hiyo nayo siwezi kubali.
Hiyo nao unakubali.
Siwezi kubali.
Hiyo huwezi ruka kipetere.
So hiyo daktari amesema mtaenda muongee, si ndio daktari?
Hiyo mtaenda muongee. Sasa hiyo sitaingia.
Mkitaka pia wasaidie mtafuta baadaye.
Lakini sasa unaona mzee akimchukua kama bibi wa pili, sasa automatically Evans na Sarah hawezi oana.
Si kesho.
So unaona sasa itakuwa ameharibu sasa huko. So hiyo ni mambo yenu, lakini kitu ambayo mimi nileta hapa mtu ambaye amenileta hapa ni Sarah. Sasa Sarah mimi nitasimama na yeye, nitasimama nitafuatilia kwanza mambo yake. Hiyo mambo mengine mkitaka kunitafuta baadaye, mkuje baadaye. Sasa kabla sijaenda mengi, kwa sababu sitaki kuharibu, sitaki kuongea mengi. Soni na Mama Sarah tafadhali. Naomba kama mnaweza enda kando muongee, msikilizane, alafu muende mtuletee hizo documents sai sai tu. Juu sitaki kuongea mambo mengi.
Kidogo kabla tuendelee sana, Sarah ni mtoto wangu, Soni ni mtoto wangu.
Leta sasa hivi venye
Vile kama we unaona na macho ya tatu, hata mimi naona. Unajua hii boma si malaika, anaweza fukuza msichana wangu wakati huyu msichana ameenda pale. Kwa hivyo Soni, vitu zikiwa kwetu ziko kwetu nyumbani. Sasa mimi naonelea msichana wangu atulie hivyo, tuende hivyo, mimi kwanza tu remain hivyo.
vitu
Daktari.
Unajua unielewi na ni kama tuelewani, kwa sababu kitu ya kwanza, vitu zote ambazo uko unafanya uko unaathiri nani? Uko unaathiri mtoto wako na uko unamnyanyasa. Sasa huwezi niambie niachane na kesi na katika macho na katika hata macho ya dunia kila mtu anaona kwamba unamnyanyasa, unaona? Na sitamwachilia kwa sababu ni kesi ambayo nilikuwa nimeanza, na kwa lolote vile sitakubali, na hata sitakubali ni leo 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 lazima hizo vitu zipatikane. Sasa nikikuwa hapa sitoki bila hizo vitu, na badala ya kusema mengi ungekuwa umeshajiachilia wewe na Soni, mngekuwa mmeshajitoa mwende mlete hizo vitu tuleke kwa meza.
Leo ukiwa hapa, si ndio daktari?
Tukiweka kwa logbook na title deed mweke kwa meza.
Logbook na title deed, si ndio?
Alafu sasa baada ya hapa kuna vitu moja mbili naweza wasaidia na maisha yenu ikarudi sawa kama vile ilikuwa kitambo. Hata mama, hiyo tamaa ya pesa ambayo uko nayo ni kuondole, ukuwe mama wa kawaida, urudi kanisani, uende usaidie, uende
Kweli. Uko na ukweli. Na nakuuliza mara ya pili. Soni ni wangu, nani Sarah ni wangu. Sasa nikate.
Wacha nikukate mara moja mtoto yangu. Saizi mimi naweza zaa mtoto, mtoto akuwe wangu. Lakini unajua sina sheria ya kuua huyo mtoto. Unajua nikifanya chochote nafungwa.
Mbona mimi mnataka kuniua?
Kumaanisha huyo mtoto
Mbona mimi mnataka
Mbona mnataka kuumiza huyu?
Kumwibia.
kuniua?
Hakuna mtaka kukuua.
kwa kumzaa, kwa kuzaa ni wewe ndio umemzaa, lakini hauna lolote kuhusu huyo mtoto.
Kumnyanyasa pia.
Kwa kumnyanyasa na kwa kufanya chochote hauna haki.
Hapana, leteni sahi hapa venye tumesimama.
Sawa sawa.
Tuongee kama familia.
Daktari amesema mrudishe hizo vitu, alafu baadaye mnaweza chukua namba yake, anaweza fanya kazi hata akiwa mbali, muongee na yeye awasaidie.
Mmenizungusha sana.
Hata mahali mko na mali yako. Unaelewa? Mtu ongee na yeye. So mtaleta ama mtaki?
Wache tamaa.
Mtaleta?
Naona kwanza tuongee na familia yangu, Soni na Sarah.
Aya, ongea hapa.
Hawa ni
Sarah.
Mwambie umulete.
vichwa ngumu.
Eh?
Leteni sahi.
Utaleta?
Ama apeane command sahi.
Utaleta logbook. Na mama yako alete title deed.
Wacha kuniangalia hivyo. Leteni hizo vitu zangu.
Unataka niangalie nani?
Leteni documents zangu.
Niangalie hao watu umeleta.
Nini huyu naye ana shida akituchukua tuchukua hivi?
Leo nalala kwangu, hamtanifukuza tena leo.
Kama watu wanakuwa vichwa ngumu,
Utalala nje.
Peana daktari, ulikuwa unasema aje?
achilia punishment.
Sema kenye ulikuwa unasema upeane
Nilikuwa nawaeleza hivi kitu ya kwanza
Na usimame katikati wewe daktari.
kuna wamenivunjia heshima especially kama Soni, sawa sawa. Wakati nilitambua mahali logbook ilikuwa, unaona alitumia hiyo sasa, ni kama alienda kinyume na mambo yangu, akatumia mambo yangu kuenda kuchukua mahali hiyo logbook ilikuwa. Unaona sasa hiyo ni makosa alinifanya. Hiyo ni makosa kwanza, anafanya apate discipline. Sawa sawa. Kitu ya pili ni kwamba pia ahadi ambayo tulikuwa tumeweka kwamba katika hii mkutano ya leo ama katika hii kongamano la leo lazima wangekuja na hizo vitu. Wamegairi na wamekuja na mambo mengine yenye haina maana. Hata ukielezea mtoto wa class 1 kweli anaona hii ni upuzi ya bure.
Haina maana.
Sawa sawa. Sasa mambo kama hii mimi siwezi vumilia na siwezi kaa kusikiliza. Sasa watu kama hao tu ni punishment, alafu mambo mengine tupatanie mbele.
Haya. Si ndio?
Yes, yes.
Mzee unasema aje?
Kitu ningependa pia kuongezea ya kana kwamba daktari ameongea mambo mazuri na ni mambo inaeleweka. Na
Na uache kujitoa.
ngoja tu niongee tafadhali. Mimi ni mzee.
Ongea tu mzae.
Mimi najua mimi ndio chanzo cha hizi mambo zote. Na inafika mahali pia
Mimi naenda nao mpaka mwisho.
asiyefunzwa, mseme nasema asiyefunzwa na mamae atafunzwa na ulimwengu. Inafikanga mahali ukifunzwa ama ukielekezwa kwa njia ambayo inaweza kukusaidia uondoka.
Kwanza mawaidha upe huyu kijana wako. Wacha kutupea mawaidha hapa.
So mzee ulikuwa unasema nini?
Oh.
Wewe ndio ache tamaa.
Mimi kitu mimi ninaomba tutii daktari, because msipotii daktari vile mimi nimeamua kutii, nawaambia mtachanganikiwa,
Mawaidha apeane kwake.
Mtapata shida.
mtashikwa na mazinga umbwe na
Si ndio? Wacha wapewe punishment.
Wawape.
wape bas
Sasa daktari.
Yes, yes, yes.
wape mazinga umbwe, because mimi naye mimi sitaki, ndugu yangu, mimi sitaki kujikuna kuna hapa tena. Isitoshe nikimaji nitaanza kuruka ruka hapa na kujikuna kama
Mzee alipata funzo ile siku ameogopa.
hii kitu inaitwaje? Hii kitu inaumanga watu kwa kitanda inaitwaje hii?
Kunguni.
Kunguni. Yaani wewe unatembea tu dakika kidogo uko hivi. Dakika kidogo uko hivi. Mimi
Sara,
So daktari,
rudisheni, rudisheni tafadhali.
Sara.
Awe nilikuwa nadhani
pea Sara.
Sara.
tulikuwa
Habari ya wewe?
Mzuri sana.
Unajua nakaa hivi na kuhurumia kwa sababu naona pia ni mtoto mpole, haupendi mambo mengi, lakini sasa wenyewe ndio wanakutafuta.
Umenikosea sana.
Na watu wengi wanatumianga opportunity especially wakiangalia mtu labda ana maneno mengi.
Kabisa.
Lakini sasa watu kama sisi tumekuja kusaidia watu kama hawa.
Na take advantage.
Unataka wafanye nini?
Mi nataka wape punishment.
Punishment gani unataka?
Nataka wabweke kama umbwa.
Ha.
Kama umbwa.
Ha.
Waibike kabisa.
Maadhi unasema aje?
Wape punishment.
Wanaongea mingi sana.
Wapweke kama maumbwa.
Daktari, wapewe punishment, wabweka alafu waende hizo walete tukio nini?
Kama vile nilikuwa nimeongea, nikifika hapa lazima isipatikane leo.
Mumesikia hiyo? Mumesikia hiyo?
Oh yes.
Sawa. Sawa. So daktari, pea huyu command.
Yes, yes.
Nani dunia hii akaangi bila tamaa?
Sara, uko tayari?
Niko tayari.
Ukipata gari unataka mimi.
Kabisa.
Mama Sarah, tafadhali ya mwisho, sijui kama unaweza kuwa na, unajua unasemanga lazima upe mtu muda ajitetea. Uko unaweza kupatia muda ukaendea. Uko tayari?
Mtoto ni wangu. Title deed ni yake na vitu zake ni zangu. Soni ni wangu. Daktari simama katikati kama mtu.
Sara.
Kwa sababu
Mimi sitaki kusikiliza mambo mengi kupita hapo. Kazi iko kwako. Asante.
Ona hizi maumbwa. Hebu mlete kamba tufunge hizi umbwa. Ziko na njaa. Hebu leta kamba tuzifunge pamoja, ziko na njaa zinataka kukula.
Naona kazi ya daktari.
Daktari, hii kazi yako ni mzuri sana. Hata nitakuita kule kwa kijiji.
Asante sana daktari.
Utengeneze watu wako huko.
Unasema aje?
Kabisa tutamuita tukiwa na shida ingine. Mimi nimeshukuru sana.
Daktari uko sawa kabisa.
Hebu leta minyororo tufunge hizi
Umenisaidia sana.
Hii sasa ndio zawadi. Hii ndio malipo yao sasa.
ziko na njaa.
Yes.
Ziko na njaa.
Hapana, wacha waendelee.
Mtaleta. Mtaleta.
Hawezi ongea, songa.
Mtaendea. Mtaendea.
Mtaendea. Nikaribie.
Mtaendea. Mtaendea hizo vitu.
Leta minyororo
Alafu wachangamke waambie endelea kubweka.
Niko na njaa, tuzirushie chakula.
Endeleeni kabisa. Wacha waendelee.
Eh?
Wacha endelee, unaona wanazurura tu kama umbwa.
Unaona kiburi yenu mahali imemlani.
Watarudisha, watarudisha. Watarudisha mali yangu. Sasa wameshindwa kuongea, usinikaribie.
Eh? Unasema ile daktari?
Daktari,
Hiyo ni malipo yao, wacha wafurahie.
yani hii ndio kisasi. Hii ndio malipo.
Wacha wafurahie, hiyo ni malipo yao. Yes.
Nikaribia.
Umekani kwa umbwa.
Mtaleta. Mtaleta. Mtaendea.
Utakuwa
Mtaendea.
Wacha waendelee, wacha waendelee kubweka.
Waende ama
Wacha waendelee.
Ndugu yangu.
Wamenisumbua sana.
daktari unasema aje mambo iko sawa kabisa, kazi yako iko
Mbona
Mambo sasa, hii ndio zawadi yao, na hata juzi tu before nipigie simu, kuna kazi pia nilifanya tu mbali kwa simu tu kama hii.
sawa.
Watu walikuwa karibu masaa 2.
So unafanya kazi hata ukiwa mbali mtu anakuweka.
Sasa hata nikipeana hapa, niko hapa command USA, mambo
USA unaendelea.
na daktari, hebu nikuulize.
inatendeka. Yes.
Hebu nikuulize, na wakiomba msamaha sasa hii kitu inaweza enda?
Labda wazilete, labda walete hizo vitu ambazo kuomba msamaha.
Dada,
Mtaendea. Mtaendea. Mtaendea.
hebu nikuulize.
Hawa ni vichwa ngumu,
Huwezi omba msamaha? Huwezi omba
Hebu kuja muongee na daktari hapa waone kama atawasamea. Kuja muongee na daktari.
Mimi sijawasamehe, wacha waendelee. Sijawasamehe. Wacha kunikaribia.
Ndugu yangu. Kuja.
Wacha waongee na wabweke kwa daktari.
Kuja. Ninaomba hivi. Dada yangu.
Nini?
Ninaomba hivi. Tafadhali ongea na daktari.
Hata wewe unawahurumia, wacha waendelee
Ongea tu na daktari.
Mbona niwahurumie
kupweka. Hiyo kiburi ni ya nini? Wacha wakule kwa kiburi yao.
Enda uombe msamaha uongee.
Kwani wapatie mifupa ya
Hapana, hapana, wacha waendelee. Hawa hawaja regret.
Wacha wapweke.
Daktari awasamee ama aje?
Sasa unajua
Ule ambaye anaweza ongea na daktari awasamee ni huyu.
Wacha wapweke.
Na mimi sijawasamehe.
Wacha wapweke.
Wanabweka sasa.
Kwa sababu wako na kichwa na kiburi, wacha wapweke.
Wacha waendelee.
Hiyo roho yako, hiyo roho yako tu. Ona mwanamke mwenzako vile anajifanya.
Ai, wacha apweke, si ni kiburi yake.
Hii inalia kama imegongwa hii, kama imegongwa.
Si wako na mimba.
Hii inalia kama imegongwa hii.
Imegongwa hii inalia kama imejaa.
Ndugu yangu. Sasa hii ni nini? Hata hii ni nini?
Hiyo si ni umbwa. Ama ako na
Umbwa inalia kama imegongwa.
Wacha waendelee. Wacha waendelee hivyo venye wanafanya.
Daktari unasema aje?
Jo sasa hawa mahali ambapo wamefika, kitu ya maana ni upate vifaa sawa sawa, upate hizo vitu ambazo naitisha. So cha tutafanya, nataka tuwaruhusu, lakini waende wakibweka.
Oh, waende tu wakileta hizo vitu.
Waende, lakini waende wakibweka. Yes.
Oh, okay. Niwaguze tu.
Utawaguza tu waende wakibweka, wazilete sahi sahi.
Endeni mlete. Mlete hizo document huko.
Waende wakibweka.
Na si muende, hebu jamani.